Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea na kipindi chetu cha fatawa za ndoa baada ya kuwa tulistopu katika muda mrefu kabisa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini baada ya hapo tukawa bado hatujaendelea na kipindi chetu hichi kutokana na dhurufu tofauti. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Mwenyezi Mungu kutupa siha na afya na umri, tukakutana tena katika mwendelezo wa durusi zetu hizi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfik. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe ikhlas. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajaalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma wa Kiislamu. Tukiwa tuko katika mlango unaozungumzia talaka ya hakimu kadhi. Swali letu nambari 297, muulizaji anauliza kwa kusema, ikiwa kadhi atamuachisha mke kwa mume wake, je, mke huyo atafikiwa na talaka za mume wake akiwa atamuacha naye yupo kwenye eda? Eda gani? Eda ya talaka aliyoachishwa na kadhi. Yani mwanamke yuko katika eda ambayo kuwa ameachishwa na kadhi, au hazimfikii talaka za mume wake, na itajuzu kwake kumrejea hata kama zilitimia talaka tatu. Aljawab, yalhaquha talaku fil idda, mwanamke atafikiwa na talaka akiwa yuko katika eda. Indama yakunu lizauji alhaqu fi ruj'atiha, itakapokuwa yule mume ana haki ya kumrejea mke wake. Mwanamke atafikiwa na talaka akiwa yuko katika eda, eda ambayo kuwa mume ana haki ya kumrejea mke huyo, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wabuulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dhalika in aradu islaha, kwamba waume zao wana haki zaidi ya kuwarejea ama kuwarejesha wake zao ikiwa watataka katika swala hilo kutengenea na kutengeneza na kupatana na kuwa na sulhu baina yao. Lakini katika eda gani? Eda ambayo kwa mume ana haki ya kumrejea mke wake. Ama talaka ambayo kuwa mke anaachishwa na kadhi, kenda kwa kadhi, kapeleka mashtaka yake, na kadhi kayaangalia yale mashtaka, kaangalia kesi, kaona kwamba mke huyu anapata madhara kwa mume wake, anadhurika, na kadhi akaamua kumwachisha kutokana mume alikuwa hataki kumwacha kwa mfano. Kwa hivyo kadhi akamwachisha. Kwa hivyo katika hali kama hiyo, yule anayeachishwa na kadhi, mume hana haki tena ya kumrejea, hana haki ya kumrejea. Kwa sababu gani? Kwa sababu kumrejea fi hadhihi alhala, katika hali kama hiyo, musadimatun lihukmi alqadhi, inakwenda kinyume, inagongana, inatofautiana, haileti mantiki. Tumefahamiana na ile hukumu ya kadhi wa kisheria, kwa sababu ikiwa yana haki ya kumrejea na yule kenda kupeleka mashtaka kule ili aokoke kutokana na matatizo ya mume wake, ikisha ikawa hukumu ana haki ya kumrejea, inakuwa hapa ile hukumu ya kadhi katika kumwachisha mke yule haileti mantiki yoyote, haileti faida yoyote, hakuna maslahi yoyote, na yule kakimbilia kule kwa ajili ya kutafuta maslahi ya kutokana na huyu mume wake. Tumefahamiana. Kwa hivyo mume katika hali hiyo hana haki ya kumrejea, na kutokana na hivyo inazingatiwa talaka ya kadhi ni talaka ya bain bainunat sughra, yani ametoka kwa mumewe katika talaka ya bain bainunat sughra, maana yake mume hana haki ya kumrejea yule mke kisheria tayari, kama alivyokuwa na haki ya mume ambaye amemwacha mke wake yeye mwenyewe kama talaka ya kwanza au ya pili, ana haki ya kumrejea. Ama huyu ambaye kaachishwa na kadhi, anazingatiwa talaka yake, ametokana na mumewe kwa mtokano wa bain bainunati sughra. Bainunati sughra maana yake mume akitaka kumuoa tena upya yule mwanamke anaweza, lakini hawezi kumrejea, hawezi, kwa sababu kurejea inakuwa si kwa matakwa ya nani? Ya mke, ni kwa matakwa ya mume, na sheria imeshampa huyu mume haki hiyo, hakuna kuweza kuizuia. Mke hawezi kuizuia haki hiyo, wala wazazi hawawezi kuizuia haki hiyo, ikiwa talaka ni ya mume ndo aliitoa. Tumefahamiana, wa buulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dhalika in aradu islaha. Tumefahamiana vizuri mpaka hapo. Ama ya kadhi iko kinyume na hivyo, isipokuwa sasa ikiwa atataka kumuoa upya anaweza, kwa ridha yake mwanamke, kwa ridha ya wazazi wake na kwa mahari mapya. Na sidhani katika hali kama hiyo kama mke atakubali tena kuolewa, na ndio maana akaambiwa hapa mume hana haki ya kumrejea. Kwa hivyo Sheikh anasema la ara wajhan liluhuqi talaq, katika hali kama hii mwanamke huyu hafikiwi tena na talaka. Tuchukulie hakumwacha hata talaka moja. Tumefahamiana vizuri eh? Na kila anapotaka yule mwanamke anapoomba talaka, mume hataki kumpa talaka na anamdhiki, akapeleka kesi kwa kadhi, na kadhi akaangalia mazingira yalivyo, akaamua kumwachisha. Wakati yuko katika eda ya kuachishwa na kadhi, yule mume akasema talaka ya kwanza nakupa hiyo, talaka ya pili nakupa hiyo, talaka ya tatu nakupa hiyo. Zote hizo hazimfikii mke, zote hizo hazimfikii nani? Mke. Kwa zile talaka za anazoachwa hali ya kuwa yuko katika eda alioachishwa na nani? Na kadhi. La ara wajha liluhuqi talaqi zawji laha, hazimfikii baada ya hapo. Kwa hivyo ikiwa itapita muda na mume akaamua kwamba eda kamuoe upya na mke akaridhia, basi wanaweza kuoana upya kwa ridha ya mke mwenyewe na ridha ya mzazi wake, yani walii wake, na mahari mapya na ndoa, kiufupi ndoa mpya. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.